الحمد لله كله، وله المجد والثناء كله، وإليه يرجع الأمر كله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا سيدنا محمد رسول الله، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، اتقوا الله تبارك وتعالى. Watukufu wa Islam, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, rehma kwa viumbe wote, rehma kwa wanadamu waliokuwa Waislamu, rehma kwa wanadamu wasiokuwa Waislamu, rehma kwa majini, rehma kwa viumbe wote mpaka wanyama, mpaka waliokuwa baharini na nchi kavu. Alivyolijua hilo na Mungu kampa jukumu hilo, akaleta haki za wanadamu. Hakuna shirika lolote au taasisi yoyote duniani iliyoweka haki za wanadamu, wala hatusemi za Waislamu, za wanadamu wote, kaleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii inashuhudia historia ya dunia nzima, minadhamati na muasasati, taasisi, mashirika mbalimbali ya haki za wanadamu yameanzia hapa katika karne za katikati, karne ya 8, ya 9 mpaka ya 13. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam toka wakati huo, karne ya kwanza alipohamia Madina sallallahu alaihi wasallam, aliwakuta Mayahudi ambao walikuwa katika matumbo matatu, Banu Qurayza, Banu Qainuqa, Banu Nadhir. Na hawa waliunda udugu wa damu na Waarabu wa pale, wale walikuwa Ausi na Khazraji. Wakaamua wachague mfalme wao ambaye alikuwa Abdullah bin Ubay bin Salul, lakini hakuwahi kufanya hivyo. Alipoingia sallallahu alaihi wasallam, kwanza kaanzisha hazina, kajenga msikiti, akaunga udugu baina Waislamu, akaweka benki, hazina ikitoa mitaji kwa watu mbalimbali bila ya riba. Huo ndio uchumi kauanzisha. Akafanya mkataba wa amani na watu ambao si Waislamu hawa tuliowataja, katika vipengele 12. Miongoni mwa hivyo sisi na nyinyi tuko katika nchi moja, haki zetu ni moja. Msimdhuru mtu wetu, hatumdhuru mtu wenu. Msitupangie njama, hatukupangieni njama. Na mambo mbalimbali yaliofuekwa katika kifungu hicho. Kama watu watazungumza suala la katiba na vingine na mambo mengine katika ulimwengu wa sasa, katiba bora kaiandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika misingi hiyo. Vile vile katika haki za binadamu alitoa milkia fardia. Milkia fardia, mtu yoyote anaweza akamiliki akafanya biashara anayoitaka. Mtu yoyote anaweza akalima shamba kwa kiasi anavyotaka. Akawaambia watu wa Madina, nyinyi mko huru na mambo ya dunia yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ilitokea siku moja kuna mtu mmoja katika masahaba kenda kuwinda ndege majangwani. Alipotupa mshale ukamkosa ndege mbele, ukampiga mtu akafa. Na yule mtu alikuwa katika dini ya Kiyahudi. Deni lile lilikuwa kubwa, akaenda akamlipia yule mtu fidia na dia, au tuseme kama sasa hivi faini, ambaye si katika familia yake, ikatolewa katika hazina za Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta uhuru wa dini. Hakumlazimisha mtu lazima awe Muislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lakum dinukum waliya din. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiheshimu watu wa dini nyingine. Walikuja watu wafdu Nasara Najran, ujumbe wa Wakristo kutoka Najran, mipaka sasa hivi kati ya Yemen na Saudia. Walikuja Madina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtembelea, na wao walikuwa wamevaa misalaba, wamevaa nguo zao za dini zao. Akaongea nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawahubiria Uislamu. Walikubali waliokubali, wengine wakasema tunakwenda kujishauri. Ikafika wakati wa kuswali kwa dini yao na nyakati zao, Mtume aliwapa nafasi akamwambia endeleeni swalini. Huyu ndio rahmatan lil alamin, ndio maana akaleta haki zote wanadamu, wala hakumvua hata mmoja msalaba wake. Kumbukeni vile vile yeye ndo sallallahu alaihi wasallam alituma kundi la masahaba zake waende Ethiopia, Habasha wakati huo, kwa mtu si Muislamu, wakafikie kwake, wakafikia, wakaelewana, wakaishi, na baadaye yule bwana akasilimu mfalme wa pale. Hizi zote ni katika haki za binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki za binadamu alikuwa akikiri maisha sawa kwa kila mmoja katika jamii, mpaka wanyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananunua biashara, ananunua chakula kwa mtu si Muislamu, na wakati mwingine ikiwa amepungukiwa anakopa kwa yule bwana, mpaka alipokuja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulibakia deni pale likalipwa na Siddiq radhiallahu anhu. Hii tunakuambieni kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam sifa zake alikuwa ni mtu anatambua utu na ubinadamu na haki za binadamu wote ilikuwa mbele yake sawa. Watukufu wa Islam, nahnu naqusu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hizi ni habari njema zimesimuliwa ndani ya Qur'ani na sira yake Mustafa alayhi salatu wassalam. Amealikwa chakula na mtu si Muislamu, karamu, akaenda na akala, na ilikuwa supu akanywa. Ameshirikiana na watu si Waislamu. Matukufu wa Islam. Upande mwingine kulikuwa na hurriyatu taalim, uhuru wa elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aloanzisha vyuo vikuu vyote duniani. Kwa maana nini? Ule msingi wake kauweka yeye. Na hii dini yetu ya Kiislamu muijue, ina uhuru wa elimu, na elimu zote hizi mnaziona zimeletwa na dini yetu ya Kiislamu katika Qur'ani. Ikiwa sayansi, ikiwa geography, ikiwa fizia, kimia na nyingine na hisabati zote, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanga upande katika dini kwanza, wanazuoni ndio vyuo vikuu. Akamwambia Abdullah bin Mas'udi, akasema afqahukum ibn Mas'ud, mwanasheria mkuu wa dini yetu ya Kiislamu wakati ule alikuwa Abdullah bin Mas'ud, ana fiqhi nyingi kuliko wengine, maana anaijua sheria. Akasema katika faraidh mirathi Zaid bin Harith, Zaid bin Thabit Akasema katika mambo ya qiraati za Qur'ani na visomo vya Qur'ani, Ka'b ibn Ubay, Ubay ibn Ka'b. Haya yote kayapanga. Akamwambia vile vile katika sharia bingwa Muadh ibn Jabal, katika sharia Sina Ali radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib. Hawa aliwapanga mapema na akawatambulisha watu, maana hivi ndio vitivu vya elimu. Na alivyokufa yeye sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah ibn Abbas alianzisha madrasa yake Makka, Abdullah ibn Mas'udi Iraqi, Bilali muadhini wa Bwana Mtume ilikuwa madrasa yake Sham, Syria. Lakini usione katika, tuje katika elimu, tunasema sisi elimu za kidunia. Neno hili elimu dunia au ilmu dunia tumeanzisha sisi. Elimu zote zimeletwa ndani ya Qur'an, hakuna ambaye iko njia hapo, lakini sisi hatujui. Watu ambao walipata elimu kisha wakaipuuza enzi hizo, wakaja kuchukua elimu ile wasiokuwa Waislamu, ndio ukasikia kuna matabibu bingwa, daktari bingwa, au bwana kilimo, bwana shamba, nani nani, lakini wamechukua wote kwa Waislamu karne 8 pale katika nchi ya Andalus, pale ambapo ni Spain. Katika wakati wake sallallahu alaihi wasallam, na kazania hapa uhuru wa elimu aliutoa sallallahu alaihi wasallam katika maeneo yote. Katika wakati wake sallallahu alaihi wasallam alimchagua sahaba wake akamwambia aende akasome kwa Mayahudi wala si Waislamu. Mnisikilize vizuri, tizama uhuru, hurriyatu taalim. Sahaba Zaid bin Thabit alimwambia nenda ukasome lugha Ibrania ya Kiyahudi, ujue kusoma na kuandika, ili tupate ilmu zao, tutafsiri vitabu vyao, tustafidi na ilmu zao. Tizama hiyo nukta ilivyokuwa hapo. Kamtoa sahaba akasome kule kwa watu si Waislamu. Leo vipi mtu anaweza akasema usisome mashule haya ya kina fulani, usisome mashule haya ya kina fulani? Allahu akbar! Nani zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapeleka kusoma huyo Zaid bin Thabit na kina Sayyidina Uthman walipofika, alivyokuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitoa jopo, sio mtu mmoja, jopo la masahaba kuja kujifundisha taratibu za wizara na idara na upangaji wa mambo na utawala kwa watu wala si Waislamu. Hivi ndio ilivyokuwa Uislamu. Hurriyat, uhuru, demokrasia ndio hiyo ilileta Uislamu. Akarudi yule sahaba aliyopelekwa kusoma na Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi mitatu, kozi yake miezi mitatu, anajua kusoma na kuandika. Wakafuata kina Sayyidina Umar bin Khattab kama alivyosema. Pakawa wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab kuna daftari la wajane, mayatima, wasokuwa na wake, waliokuwa na wake, askari wasokuwa na kazi, idara, na walikuwa wanalipwa mishahara kwa kila wasokuwa na kazi, kama ni mgonjwa, lakini haruhusiwi mtu kukaa bila kazi. Chini mshahara wa mwisho mtu ambaye alikuwa anapata milioni 3 kwa mwezi. Hizi habari. Kwa hivyo huriyatu taalim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta demokrasi kuhusu masuala ya ilmu. Wakatoka baada hapo, fakhalafa min ba'dihim khalfun, watu baada kuanguka Baghdad na vita ya Tatari na Maghul, wakakimbilia Waislamu wengi katika nchi ya Spain, ndio inaitwa Andalus. Hapa wakatoka wanachuoni wengi wa ilmu hii ya hisabati, ilmu hii ya kompyuta, ilmu hii ya udaktari, tabibu, wote ni Waislamu katika karne hizo, miaka 800, karne 8 Spain. Akatoka bingwa wa hisabati tunaita aljibra Jabir ibn Hayyan, ile jina la Muislam Jabir ibn Hayyan ikaitwa aljibra, ndio hizi hisabati. Ikatoka ilmu hizi tunazoziona sasa, ilmu bingwa Elimu za kompyuta na mambo ya IT na nini, ilikuwa ni huyo Muhammad bin Khawarizm. Khawarizm ndio bingwa, ndio tukapata sisi hizi kompyuta Waislamu, bingwa wa mabingwa katika madaktari ulimwenguni. Wakati huo ndio akaja Ibn Sina, ambayo Europe mpaka leo inasherehekea siku yake bwana huyu ya kuzaliwa. Watukufu wa Islam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Na Mwenyezi Mungu kasema katika Quran, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, mpaka mwisho wa aya. Mwanadamu katukuzwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumdharau mtu, na katika tabia zake sallallahu alaihi wasallam kusaidia ambao ni wanyonge. Allahu akbar, majani pana. Alimkuta bibi mmoja kizee siku moja, mzigo umemzidi, wala si Muislamu yule bibi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mbora kuliko viumbe wote duniani kwa maneno yake na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia ukinitaja mimi haitoshi mpaka umtaje Muhammad. Warafa'na laka dhikrak. Anamkuta anamwambia bibi, niomba na kuomba nipe ruhusa nikubebee mzigo wako huo wa kichwani. Mimi na wewe siku gani mwahi kufanya hivyo? Huyo bwana mabwana akampa ule mzigo, Mtume akaubeba, akaondoka nao mpaka nyumbani kwa yule bibi, akautua, akamwambia wewe ni mtu mwema sana, lakini usikubali ukasikiza maneno kwa mwana mtu mmoja anaitwa Muhammad, huyo anakataa dini zetu. Akamwambia ewe bibi, wewe huyo Muhammad ndio mimi, ndio wewe, mtu na tabia nzuri kama hizi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Akatamka shahada. Akaambiwa Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu, zile tabia nzuri ziko chini, Mtume uko juu kwa tabia nzuri. Na mifano mbalimbali. Sallallahu alayhi wasallam anaumwa maradhi yake ya mwisho ya kuondoka duniani, na wote tunajua mzima humtembelea mgonjwa. Wakamjulia hali, walivyojazana watu dirishani na karibu ya dirisha, walia wanasikitika na huzuni. Alimuuliza Mama Aisha radhiallahu anha, hao ni kina nani? Akaambiwa kwamba hao ni masahaba zako Ansari wa Madina, wamesikia maradhi yako wanasikitika. Yeye alikuwa wakati ule hawezi kusimama, shida zimemwagama. Akamwambia ndugu yake na watu wa nyumbani kwake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abbas bin Abdul Muttalib na wengine mbalimbali. Wakamchukua bega huku bega huku, wamembeba machela. Mgonjwa anaambia nipelekeni kwa wale watu. Akabebwa sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kwa watu wazima, yeye mgonjwa. Hii haijawahi kutokea, ubinadamu wa hali ya hii. Yeye Mungu kampa kila kitu, majabali, mali mizima, milima Kilimanjaro, Himalaya, wapi. Ilisema sisi tuwe dhahabu, sisi tuwe almasi, sisi tuwe tanzanite, utumie wewe Muhammad bin Abdullah. Akasema hapana. Akalala katika nyumba ya udongo, ukishika hivi unashika dari yake, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo la kwanza aliona ni haki za binadamu na alizitanguliza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Tunasema msemo huu Na habari hizi. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu makubwa madogo, yeye ni msamehevu mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu wa Islam, tizameni Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye sisi tuwe kigizo, tumuigize, tumfuate katika yale aliyoyafanya, na hayo ndio mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unamsifu sana, ya marhaba, karibu, lakini kama huna swala bure, kama huna heshima bure, unatukana watu bure, hukai na jirani vizuri bure, huna Uislamu chochote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika makarim al-akhlaqi na haki za binadamu. Mambo haya hayaachani, maana haki za binadamu ni tabia nzuri. Alikuwa na mzee wake alimlea Mama Halima Saadia, mnakumbuka utotoni alimlea Bwana Mtume na alinyonya Bwana Mtume ziwa lake alipokuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule huyu baba wa kambo alomlea Bwana Mtume alikuwa mzee. Wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anakuja katika hadhara ya Bwana Mtume, barza ya Bwana Mtume. Tizamane Mtume huyu mzee fakiri maskini, nguo zake si nzuri, ananyanyuka sallallahu alaihi wasallam kumlaki na kumpokea bwana huyu. Na mimi akhlaq hizo, tazamani tabia hizo, nani zaidi yake sallallahu alaihi wasallam? Na yeye kishasema mimi ni mbora, mimi ni mtu wa mbele, mimi wa kwanza katika watoto wote aliwazaa Adam, sayyidu walad Adam wala fakhra. Sisemi mimi najifaharisha, lakini hizo habari nakupeni, mimi ni mbora wa watoto wote wa Adam. Anamsimamia fakiri, anamsimamia maskini, anatoa kishali chake. Hujui thamani ya kishali hiki, khairun min ad-dunya wa ma fiha, bora zaidi kuliko dunia yote, kishali cha Bwana Mtume Muhammad. Anamtandikia yule fakiri maskini akae. Aina haula ma balu haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Wako wapi baadhi ya watu wetu, baadhi ya vijana wetu? Mimi na watu wote sawa, wanasema si mnyanyuki mtu, sijui sifanye. Nani zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyukia watu, akiwaheshimu watu? Nimekwambieni mfano, yeye mgonjwa kaomba afike watu. Alivyokuja pale siku ya mwezi 21 Ramadhan, imefunguliwa Makka, yametolewa masanamu yote katika Alkaaba 360, wakasilimu watu 2000 siku ile kwa neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja tu, anasema mnadhani nitakufanyeni nini leo? Maana mmeua sana, mmenyang'anya watu sana, mmefanya kila maovu, nitawafanya nini? Wale wakainama chini, akhun karim wa ibnu akhin karim, we mkarimu, mtoto wa watu karimu, we mtukufu. Mtume aliwaambia la tathriba alaikum alyawm, leo hakuna kisasi. Nasema kama alivyosema ndugu yangu Yusuf alayhi salam, la tathriba alaikum alyawm, hakuna kisasi leo, nendeni, nimekusameheni wote, mko huru. Haya, neno hili moja walisilimu watu 2000 kwa siku moja, kwa wakati mmoja. Makarim al-akhlaq, tabia nzuri.
Vipi? Na hasa kwa mwanazuoni ni aibu alosoma dini kuwa na maneno machafu, au shekhe wake anambandika jina baya. Shekhe wake mtu ni baba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama katufundisha hivyo, akina Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud wametufundisha hivyo. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alipewa joho na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila akifundisha analivaa lile joho, akitoa masala anasema nakwambieni ukweli, hili hapa joho la Bwana Mtume halijachakaa. Siku ile ya Fathu Makka aliletwa baba yake Siddiq radhiallahu anhu, mzee ana miaka 80, nywele nyeupe na hajiwezi, kabebwa machela. Akasema sallallahu alaihi wasallama, nini zaidi? Akasema huyu kaja kutamka shahada mbele yako. Akasema bwana huyu, ilibidi mimi nimfate bwana huyu, sio huyu anifate mimi. Hii habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadhuhu. Na hizo ndio haki za binadamu. Tizama yule ndege na haki za wanyama alokuja anazunguka kichwa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndogo yule tongo anaitwa au mnana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinamisha kichwa chake, akasema huyu ndege anasema kuna mtu hapa kayachukua makinda yake. Nani aliochukua makinda ya ndege huyu arudishe sasa hivi? Hizi habari mpaka wanyama. Kajangamia akainamisha kichwa, na Mtume akamsikiliza, na Mtume akijua lugha zote, akasema huyu ngamia anashtaki bwana wake anambebesha mizigo zaidi ya uwezo wake, anaofanya hivyo aache, amuogope Mwenyezi Mungu. Na sisi hivyo hivyo, ukiwa na mamlaka au na madaraka au na mali au na chochote, isiwe sababu ya kuwaonea wengine, wahurumie. Ukiwahurumia na wewe Mungu atakuhurumia. Haya ni marefu, tunamwazia uhuru na haki moja, haku taabiri rai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa uhuru wa mtu kuzungumza maneno yake na ushauri wake. Kama una ushauri anakusikiliza, na kama hauna anakwambia, je, una ushauri? Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhan unaokuja ilitokea hadithi, habari ya Badri tutakuja kuizungumza. Sahaba alomshauri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipoweka kambi, ya Rasulullah, amri ya Mwenyezi Mungu au katika mbinu za vita? Mtume akamwambia mbinu za vita si amri ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi natoa rai tuhame hapa tukakae kwenye kisima ili maadui wasichote maji. Mtume akakubali. Hivi ndio alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haku taabiri rai, tunaambia katika watu wa vyombo vya habari, Mtume alikuwa akisikiliza habari, na watu kama hawajui vyombo vya habari vimetajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hii neno litaarafu, nyinyi watu mmeumbwa na mwanamke na mwanamme, mmejaliwa makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali, yote mpate kujuana. Sasa hili taarafu, ili mjuane habari zenu. Habari zenu tutajuana, lazima vyombo vya habari, lazima TV, lazima radio, lazima gazeti. Lakini ile gazeti na ile TV analiambia, nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha faaddaha kama sami'a. Mwenyezi Mungu atamrahamu mwandishi wa habari, kasikia habari zangu akazifikisha vile vile, hakuzidisha hakupunguza. Hapo anawaambia watu. Kwa hivyo moti aliingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala wasallu ala sayyidil awwalin wal akhirin faqad amarana Allahu azza wa jalla faqala fi kitabihi al-mubin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي مرة صلى الله بعشرة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين الذين يهدون بالحق وبه يعدلون، سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، تابعين تابع تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أنما هم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك رب العالمين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أدم الأمن والاستقرار والسلامة في بلادنا، اللهم في بلادنا Tanzania هذه خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة، برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.